Naam, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Jina langu ni Hanifa Abdul Karim na hii leo ndani ya studio zetu niko na shirika linaloitwa Helping Hands ambalo linafanya kazi hapa mjini Mombasa, lakini nisiwaambie tu mengi, labda nitapatia nafasi wao wenyewe ili waweze kujitambulisha, wao ni nani na wanafanya nini katika shirika la Helping Hands. Tutaanza na upande wangu wa kulia, labda utuambie tu majina yako na unafanya nini.
Majina naitwa Yusra Nurdin, mimi ndo General Manager.
Naam, shukran.
I'm Karim Mohammed. I'm one of the co-founders of the organization and the chairman.
Jina yangu ni Aisha Abdurrahman, PWD na board member.
Asante.
Naitwa Habib Hakim. I'm a co-founder and I'm the secretary of the group.
Naam, kama walivyoweza kujitambulisha basi hao ndio wanachama wa shirika la Helping Hands ambalo linafanya kazi tu za kusaidia watu hapa na pale, lakini kwa marefu zaidi itakuwa wanatuambia wao wenyewe wanafanya kazi gani, labda wanafanya kwa upande gani, changamoto gani wanapitia. Utakuwa tu unaungana nami katika studio zetu za Al Shifaa TV na nitaanza tu kwa Karim Muhammad, wewe ambao ni co-founder, labda utueleze shirika hili lilianza kivipi ama lilianza lini?
Tulianza kama miezi 4-5 iliyopita, lakini mwanzo ilikuwa mimi na Habib tulikuwepo hapa. Actually me, I'm stuck here because of coronavirus. Mimi naishi London, nimekuja hapa nimekwama, and I was doing a lot of charity before, so watu wengi kwa wanani contact, wananiambia tunataka peleka ninio zetu hizi, especially time ya Ramadhani.
Okay.
So ikawa tunachukua chakula kwa watu tunapeleka different places. I had a database ya all orphanages around here. So on top of that tukaenda kudiscover maskini wengine nini. So in that short time, alhamdulillah, we managed to provide food all over the place. Then in the process we were joined by Yusra, we were joined by Aisha. I'll say something about Aisha. Aisha, she's a special case here. She's disabled, she's got a speech problem, but mashallah, throughout she's stood with us. She goes all these places with us. And Habib is like the backbone of the group. So we together, we sote tumekuwa tunayo ile moyo ya kusaidia.
Naam. Ya kusaidia, naam.
We get an adrenaline out of it, ni part of our, yani kama hobby yetu. So tumepambana sote, kila mmoja na background with different nini ya kusaidia. Aisha ashafanya before na nini nyingine, Yusra ashaenda mpaka Tanzania ashafanya. Mimi nafanya UK, I've been doing here, I've done it with other organization before. So tukakutana na wenzetu wengine wakajiunga na sisi, tukaweza ku create a group Helping Hands.
Mashallah. Naam, Habib, labda utuambie tu labda walengwa wenu ni gani katika hizi kazi zenu zote katika shirika la Helping Hands? Yaani mnalenga haswa wakina nani, watoto, wazee, mayatima ama?
Tulipoanza hii movement, mi pia nilikuwa stuck. I'm a resident of German.
Okay.
I live in a town called Leipzig. So I was also stuck here with Corona. My family is back in Germany. I've not seen them for like 9 months. So I met Karim. Tukasema, Karim came to my office. I told him I'm running an orphanage on behalf of a group in German. It's based in Uwanja wa Ndege. Uwanja wa Ndege is few kilometers before Mariakani.
Yeah.
And I've been running that on their behalf for the last 8 years. So I told Karim there's a very big problem. Challenges ile tunayo kubwa sana ni ya orphanages. But when we started to help the orphanages, people started to reach out because we are all over the place.
Yeah.
And we were really shocked, when we started, he had some bales of cloth from London. I had few things, and within a week we got calls. We were wherever we go, we find somebody giving us like 20 bales of sugar, maize, dates. We reach a time, somebody calls us and give us 100 crate of juice, and we were loading it ourselves.
Wow.
They were wondering, we just go, we load it ourselves, we provide, and we document everything we do. Ikifika pale tumefikisha, Sisi everything tuna document. So watu wanaona, people are very very keen.
Yeah, like nimeona mko very active on social media, especially Facebook. Huwa nafuatilia sana Helping Hands. Naona Karim ndo ana post sana. Mnafanya vitu mbalimbali mpaka zinagusa watu moyo. Lakini labda tu tuelezee labda nani huwa anawapatia finance, labda anawasaidia kihela.
Ndio nakuelezea hiyo. Sisi tulianza na pesa zetu tukisaidia, sisi tunakuwa tuna lengo yetu ilikuwa ni mayatima tu.
Naam.
We were concentrating on orphanages, lakini watu walipoona tumeanza kufanya, tumeanza pigiwa simu, hatuna mthamini, lakini watu wengi tunapatiwa vitu mpaka na watu wenyewe ukiwaona pia utadhania ni maskini tu. Tunaitwa, mtu anaweza kutuita akatupatia nguo tatu hapa, tunapick wenyewe, tunatumia our own vehicles, our own resources, tunapeleka na tunapeleka mali nyingi Matuga, Ganze, upande wote pale tunasikia kuna orphanage, si tu the next day tuko pale.
Resources.
Now as I was telling you, hawa watu wako very keen. Mtu anakupatia crate 10 ya soda, sasa ile tunaweka kwa video wanahesabu, lakini hatukujua sisi tunafanya honestly imefika 10, saa zingine imefika 11, tumeongeza na yetu, tukiona watoto wako wengi tunaenda tunatoka tunaenda tunabuy tunanunua zingine. So imevutia watu sana. Sasa tumepata misaada kutoka kwa Ismailias, mabaniani wanatupigia simu, these big communities, mpaka hata tunashangaa tunaitwa sio Waislamu tu, imekuwa tulianza kama kupeleka kwa mayatima Waislamu, lakini imefika stage sasa tunapeleka kwa mayatima wote.
Mashallah.
Tunaitwa saa zingine pia tunaitwa kama kuna mtu mlemavu, tunapata familia wanaishi nje, tushajenga manyumba, tukienda kusaidia mayatima, mara tunaona msikiti imechoka, haina ceiling, zimeanguka chini, haina rangi. Basi tukirudi sisi moyo wetu hatupatiwa, na tunakuja tunasema bwana, leo tumeona msikiti huu, na tunatumia Facebook na WhatsApp na Instagram sana. So tumepata very big support from everybody and our friends, my friends in German, Karim's have a lot of friends in London, wote wanatutumia. So like right now we are doing a madrasa in Kilifi. The first madrasa in that region before independence. Imechoka, watoto wametoroka, stima imewapiga. Tumeanza sasa, so tumeanza leo na adopt, tumeanza leo asubuhi, adopt a window. There are 22 windows. Already we have been given 4 windows within an hour.
Mashallah.
So that's how it goes.
Naam, shukran kabisa. Kama unavyosikia, hao ni wanachama wa kikundi cha Helping Hands ambao wanasaidia jamii kwa upande mbalimbali na hawajaanza kitambo. Umesema mna takriban miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Mashallah, kumaanisha inshallah jinsi mnavyoendelea mtasaidia watu wengi. Labda dadangu tu niambie, katika harakati zenu za kusaidia watu, changamoto ambazo mnapitia kule viwanjani ni gani?
Changamoto
Labda mmepitia changamoto labda
Kiswahili
challenges, the challenges that you face when you're in the field, maybe when you're out there giving food, maybe transport, you don't have transport, or any challenges.
no, alhamdulillah, sisi transport tuko nazo.
So you've never encountered any problem, any challenge?
Challenges ziko, like Habib, help me out with challenges.
Okay, you know it's corona period number 1.
Yeah.
Tulipoanzisha hii kulikuwa na cessation. Na kwa tunapigiwa simu watu wako Ganze wanatupigia, bwana tumewaona kwa Facebook mkipeleka chakula, si twakufa na njaa.
Facebook.
Kulikuwa na cessation. So mimi nilienda kwa serikali nikamwambia this is the thing, corona iko lakini watu wanakufa na njaa. So tukapatiwa permission na tukapatiwa barua, tukaweza kufika hizi ma area zote. But at the same time tulikuwa na ma problems za social distance. Unajua ukifikisha chakula pale lazima umpatie, na sisi style yetu ni tofauti. Sisi tukipatiwa tuseme viatu, tunaweza amka tu asubuhi tukashtuka tumepata viatu 200. Hatuendi kupatiana viatu kwa kuchukua box moja tukabwaga pale. Hiyo sio njia yetu. Njia yetu tutasema kuna yatima wangapi hapa, wako 30. Tunawapigisha line, tunawavalisha moja kwa moja mpaka kila mtoto viatu imemtosha.
Kama ni nguo tunafanya hivyo, kama ni wasichana tuko na wasichana wetu wanawavalisha nguo, kama ni wavulana sisi tunawapimisha nguo mpaka inawatosha, zile zimebakia tunapeleka kwa yatima wengine. Sasa zamani, mara ya kwanza nikianza na Karim, tulipata viatu kutoka Thailand. More than 300 pieces new brand kutoka Thailand. Jamaa alijitokeza akasema, bana, msinitaje jina, lakini nataka kitu moja tu, hii viatu nataka watoto wavae siku ya Idi. Tukafikisha viatu wiki moja kabla Idi. Siku ya Idi ilipofika kesho yake, nikamwambia Karim, ule jamaa alitoa viatu nyingi sana, wacha twende bana tukapige picha wale watoto wakivaa viatu. Ndio yeye pia aridhike. Aliona tumefikisha viatu, tukiachia kwa hizo mayatima na tukatoka. Tukienda kwa hawa mayatima wanatembea miguu mitupu. So hapo tukapata tukaona hii challenge kama hii, how to address it. Mpatie mtoto direct, wacha wamnyang'anye sasa.
Naam.
Itakuwa kibarua yeye na huyo mtoto kumnyang'anya kabisa. Na changamoto nyingine tunaye hapa Mombasa, na hii ni mambo ya sijui ni politics ama ni nini. Tulipoanza kupeleka chakula sana kwa sijui nani alifikisha ujumbe kwa county, wakatuona. Tukafika sasa kila saa tukifika kwa mayatima wameona style yetu ni lazima tuvalishe mtoto viatu, wamekataa. Na sisi pia tunakataa, nasema sisi hatubwagi mpaka imfikie ule yatima. Ikawa vita vita mpaka mwisho akaona hatukuzuia, hatukulegeza kamba na ikawabudu, ikabidi wakubali. Lakini walitusumbua sana, piga piga masimu, tunaambia nyinyi hawa ni mayatima, at least wamepata mali ya kuweka, tunawapatia chakula. Endeni hapa kwa streets, kuna watoto wamejaa hapa kwa street. Kwa nini kama nyinyi mko children department, go and deal with these people. Sio ati mnaanza kuzuia zuia. Those are the thing. And the roads. Tumeenda mahali hata saa zingine tukifika wakati ya mvua tushakuoma mpaka tunatafuta mpaka ng'ombe zinatusukuma kutoka kwa hizo, tukakuoma mabonde, maji, matope, hizo ndo vitu, sababu hakuna barabara huko.
Na labda kitu gani ambacho kinawatia moyo zaidi, hata kama mkikumbana na hizo changamoto, kitu gani ambacho kinawatia moyo muzidi kuendelea?
Ni ile smile utaona wale watoto wakikupatia. Tumefika stage tukirudi mali mara ya pili, tukiingia tu hivi unaona tu watoto washakimbia washakuhug mpaka wewe mwenyewe unasikia damu inakuchemka. Na kitu tulifanya sote, ukiangalia wenye wako kwa Helping Hand, they have a story behind them.
Okay.
Yeah, Aisha, like Aisha. Yeye ni, he has this is a special case. So ana ile moyo akiona wale watoto wagonjwa, tunaenda kwa baby rescue tunapata mtoto amelalishwa tangu amrescue ni 4 years. Amelalishwa kwa kitanda tu. Sisi tukifika pale tumeuliza madaktari, tumeuliza watu wa kukanda, saizi ukiona mtoto anasimama. Tulipoenda Marekani tulipata mtoto, tumepiga picha huyo mtoto, tulipeleka kwa mtandao, watu walianza kulia. Mtoto ameanguka vibaya, ukifuata kwa Facebook utaona. Saizi tumemnunulia wheelchair, amekaa, anacheka, anaweza kumove na kwa hawezi hata kumove. So this is what you know when you see that result.
Yeah, you feel
Yeah, to add to that
The
happy.
actually, to add to hiyo, na mimi huyo mtoto aitwa Rashid.
before.
The boy, first picture ukiona, it's one like one of those pictures waona katika nini hizi human aid kusaidia wale watoto maskini Darfur au wapi. The kid looked the same. So sisi straight away when I saw the picture, I said tomorrow, I told Habib, we leave everything else tomorrow. Mariakani is just here. We'll go to Mariakani. We went and saw the kid.
Yeah.
The kid alikuwa amevaa suruali imeganda na nini yake, choo yake for I don't know how many and it was very linear. So going there, seeing that kid, thanks God, after our intervention, the county governor of Kilifi intervened, nasikia akachukua ambulance akachukua hospitali. Juzi tumeenda kumkamilishia nyumba yao, yule mtoto, we saw the kid literally smiling, yeah. Literally, huyu tena Yushi amezoea kila akienda kumwita Rashid, Rashid ana respond. Mpaka mamake akasema, "This boy doesn't respond to anyone. Amewasikia tu sauti yenu, see, he's responded, he's known." So that has given us the drive.
That is so so nice and so inspiring. Na labda mtu ako pale nyumbani anawaangalia kazi zenu katika mitandao ya kijamii na anatamani labda ajiunge na Helping Hands. Mtu kama huyo mnaweza msaidia vipi?
We get a lot of that request. We always tell them. Tena watu wanashangaa, do we pay any money? Naambia, you don't, just turn up on a Sunday when we're going for an event. Wewe njoo, we'll give you a ninio, everything on us.
If it's transportation, maybe tuna nini ikiwa tuna hire a van, unatoa kitu kidogo nini. Otherwise everyone is free to join.
Masha.
That's how we've gained our momentum na watu wote wametujoin.
So na mtu labda akitaka kuwafikia atawafikia vipi? Anawafuata tu kwa Facebook page yenu ama?
Facebook, we've got Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram,
Instagram.
Instagram.
all the social medias, we are there.
Na labda
Plus we have our website as well coming up.
mashallah.
And our TV page ya yetu ya TV pia anatuja.
Yeah.
Mashallah, that is so nice. Labda tukimalizia tu, una usemi gani kwa ile mashirika ambayo yanafaa yafanye hivi na hayafanyi? Labda unaweza waambia nini mashirika kama hayo?
No, this is sisi kufanya hivi mwanzo, I will say it clearly, we are not showing off to anyone wala nini. Ni the drive, the adrenaline, it's there in us. It kicks in every time we do this. So we are just doing it because people are always in need. Then the lineup is unbelievable.
Yeah.
Mashirika mengi yanatutizama, yanaona hawa jamaa wametoka hao, you'll get all this, utapewa kila aina msemo, nini vishindo siku mbili tatu nini, lakini thanks God the team I have, if one of us go away, others will take over. We've made it that way. Our most nini to other organization tushirikiane tu, kama juzi juzi tumeenda, we did a joint thing with Rafiq Rauf of Red Cross.
Yeah.
He's got his nini Orphan Aid Kenya. They're very good. They teamed up with us, wakatuita katika shughuli yao, tukaenda tukafanya pamoja jointly. We've done that with another group, it's called Elima Eileen Foundation. Tushafanya na wao hivyo. Wao pia wako based UK, lakini the new. So we team up with others. Anyone is free to join us with us. Hatuna pingamizi.
Naam, kama ulivyosikia basi, huyo ni Karim Muhammad wa Helping Hands, na amesema kama uko hapo nyumbani na una feel kwamba unataka kujoin, ukurasa uko wazi na unaweza shirikiana nao ili muweze kusaidia jamii. Habib, labda tu tukifunga mjadala wetu tuambie malengo yenu, mnajiona mkifika wapi labda kama miaka 5 ijayo?
Kusema ukweli hata hatukujua tutafika hapa. Sisi tulianza watu wawili tukipeleka chakula, lakini kila tukiamka tunapata requests, hatuwezi kukataa, na tumekuwa joined all over the world now. We have members in Germany, we have members in US, Sweden, and they are in our WhatsApp group. Wanaji-add, wanakuja kwa Facebook, wanatupatia manamba. Hata saa zingine we have to Google this one is from which country. Wametujoin. So we are seeing a very bright future. My dream as a person, na nishaambia team, is we have to open something called food bank. Tunataka tufungue food bank, tuwe na store, chakula tuzipate, tuziweke, because the muhimu sana tumeenda kwa hawa mayatima. Hata umvalishe nguo gani, hata alale kwa mattress size gani, lakini akilala njaa, akikosa chakula, umefanya zero work.
Yeah.
So sisi hata hatutaki pesa. Kama una unga, leta unga. Kama una sukari, sukari, maharagwe. Last week tulipatiwa maharagwe ton moja. Tumebeba na gari zetu, gari yetu ni ya half ton. Tumejaribu, tumepeleka, tukasema oh, imejaa store. Within a week, hata hiyo within a week mimi hata sijakula maharagwe, imeisha. Mimi mwenyewe sikula maharagwe, imeisha na bado wanataka. Hapa nje, unajua sisi tuna concentrate na orphanages which is not within Mombasa.
Mombasa, yeah.
Within Mombasa tunapitia tu yani, because kuna watu wanawafikia, lakini kuna maorphanage huku mbali ndani. Jana Sunday tulipata ingine Tiwi huko ndani. They have nothing. Wamejenga jengo ya nyumba tu. Mama anakuwa analala na watoto mayatima 20 kwa nyumba moja, mpaka yeye na bwanake analala nje. Anaacha watoto wanalala ndani. Sasa hizo wamepata, kuna wazungu wamekuja wamewajengea mahali ya kukaa, sisi ndio tumewapelekea nguo, tunataka kuwapelekea chakula, hata maharagwe hizo pia hao ndio maharagwe ya mwisho tulipeleka pale. Tumekuwa promised 80 bags of rice. Huyo mwenye ameona vile tumepeleka hizo maharagwe. Let's hope inafika. And I believe now, me I thought ukisikia 80 bags of rice is a lot of rice. Kumbe hapa nje bwana, ukifuliza wiki moja imeisha.
Yeah.
Yeah, there's need of food. So inshallah one day everybody will join us. We open a food bank. We have all everything. Hizi makampuni za kutengeneza unga, kina dola, some of them are Muslim companies.
Yeah.
They can come on board because we are very transparent. Wakitupatia, tunawaahidi, wakitupatia 20 bags, Wataona 20 bags imefika.
Taonyesha zimeenda wapi.
This is how we have won everybody's heart.
Mashallah. So labda dadangu kama una kitu yoyote ya kusema.
Vipi tuli hiyo group yetu ni tu, si hiyo pia challenge moja ni mimi mwenyewe nimeona na tunaona msister yangu anafanya charity to shule. So pale to orphanages haupati ule usafi yao si nzuri.
Si nzuri.
So then mama yangu alisema vipi tu usianze na under your wasichana na wanaume, under clothes na hiyo pads na hiyo. Then tulianza hiyo, hawa walianza hiyo. And then pia to hapa Helping Hands tumeanza hiyo.
Mashallah.
Alhamdulillah, tuna power, tuna iftar, tuna power pesa, tunanunua, tunapeleka, tunapata hiyo, tunapeleka alhamdulillah. Na yule wasichana wanaopata wana furaha, sisi tunapata.
Mashallah.
Yeah, she's talking about sanitary pads. Eh?
Yeah.
Yeah. Tumeanzisha hiyo, tumeanzisha with a collaboration of Red Dot. Ametujoin, amekuwa kwetu sasa. So tunapatia hizi mayatima yote, tunaenda kwa hizi ma orphanages, tuna take statistic. Unajua watoto hawa wanaletwa wakiwa wadogo yatima. Wanakuwa wakubwa but hajaolewa, hawajapata kazi, wanabakia pale pale, wamebale.
Hakuna.
Watu wapeleka chakula, for women hygiene is very, it's like food.
Yeah.
So yeah.
Menstrual health. I am also an advocate of menstrual health and hygiene. That should come first.
Yes. Sasa sisi tunafanya hiyo pia sasa.
Karim, labda ukimalizia tupate neno lako la mwisho.
My closing ninio ni firstly, thanks for having us here. This is, I mean, our second show actually. First one we had a radio show with Radio Kai and someone in Kaloleni.
In Kaloleni.
We met them, and so this is a great opportunity.
Yeah.
My ninio tunataka everyone to join us. We are very transparent. You can see our work from ninio, every work we do, we add our own resources. Kwa hivyo ukitupatia chakula, ukitupatia nguo, ukitupatia nini, we will deliver it to the in proper ninio, watu wanaostahili kupewa.
Labda dadangu la kumalizia tuki. Naam, sawa basi, hiyo imekuwa hawa ni wanachama wa shirika ya Helping Hands, na kiukweli wanajitahidi na wanafanya, na ukitaka kuwafuatilia zaidi unaweza pata katika mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp. Na wamesema unaweza jiunga nao, wako open na I think mnafanya kazi nzuri.
Thank you very much.
Pongezi.
Asante, thank you.
Thank you.
Nimekuwa wako Hanifa Abdul Karim, hii ni Al-Shifaa Online TV. Kwa heri.
Thank you.
Kidogo.